Ngoja nianze na ndugu yangu hapa. Kwa makini sana ulikuwa unanitazama. Mambo vipi ndugu yangu?
Safi.
Upo vizuri?
Ndio.
Bwana, umeona magazeti kwanza hapa?
Yeah.
Umeyapitia?
Nimepitia.
Gazeti gani kwanza limekukosha hapa?
La Dar es Salaam Afrika.
Sorry?
La Dar es Salaam Afrika.
Ah, hili la Wananchi Sports manake, si hili hapa unalizungumzia, si ndio? Wewe ni mwananchi?
Yeah.
Bwana, kesho na KMC. Unaizungumziaje hii mechi?
Hiyo mechi bonge la mechi, lakini tuna Yanga na uhakika wa kushinda kuanzia kama goli 7 hivi.
Wewe tafadhali bwana. Ah, hebu rudia tena.
Goli 7.
Goli 7?
Kwa sababu mwaka jana tulianza naye tukampiga goli 5.
Umekalili?
Eh. Kwa mwaka huu Ndio.
Umekalili? Kwenye Ken Gold kule ulisema hivyo hivyo mtapiga si goli ngapi? Alafu umeona mambo yalivyotokea?
Hiyo ni kawaida hiyo kwenye michezo kama hivyo. Ina maana kwamba kama timu imeanza vibaya, imefungwa goli mechi kama 4 hivi, alafu mechi inayofuata bigi mechi anacheza na mkubwa wake, lazima iwe ngumu kwetu.
Uliyategemea yale matokeo?
Sikuyategemea.
Umeyafurahia?
Sio furahia hata kidogo, maana nishazoea kupiga 6 7.
Sawa, wewe shabiki wa Young Africans. Eh bwana, shabiki wa Simba jamani. Shabiki, sogea hapa ndugu yangu. Sogea hapa ndugu yangu. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Upo vizuri?
Nipo vizuri.
Huyu bwana alikoshwa na gazeti hili la Wananchi. Wewe hapa umekoshwa na gazeti gani?
Mimi nimekoshwa na Upezo Mwana Sport hilo.
Mwana Sport hili hapa ambalo hili hapa unaweza kuliona hapa. Wanasema kikubwa pumzi, lakini pia kuna kauli ya Ateba pale anasema kombe lipo, Kamara apanga ukuta wa chuma. Bwana, anayoyasema haya Ateba yatatimia?
Yatatimia.
Kwamba kombe mwaka huu linaenda Msimbazi?
Mwaka huu halijajulikana litaenda wapi, lakini inavyoonekana mizani na balance.
Mizani na balance vipi sasa? Kila mmoja atachukua kombe ama vipi?
Yaani hapo hadi mechi za mwisho tutaamua. Sasa itakuwa kama EPL.
Mechi za mwisho una uhakika ndugu yangu?
So sina uhakika bado, Ateba bado Fadlu hapa na anapanga kikosi chake vizuri.
Ushashinda mechi 3 mfululizo ndugu yangu?
Bado hajajipata.
Nani hajajipata?
Fadlu bado hajajipata. Akijipata vizuri msimu huu tutatambuana dakika za mwisho.
Fadlu unazungumzia kocha wa Simba Sports?
Ya.
Oh, bado hajajipata pale?
Bado hajajipata vizuri.
Wewe bwana. Wewe ule moto ule bado hajajipata?
Bado hajajipata. Ndio kwanza ule kama tuseme kama kwenye kilo ile kama robo ile.
Wewe, bwana, nikukumbushe tu mtazamaji wa kurasa za mwisho. Simba Sports katika NBCPremierLeague. Mechi ya kwanza ilishinda 3, mechi ya pili ikashinda 4, mechi ya tatu imeshinda 2. Huyu jamaa anasema bado hawajajipata. Sijui wanataka kuelekea. Bwana, mnaelekea wapi?
Nakwambia tukifika nusu ndio nitakuja rudi tena hapa bwana, nitakuja kuambia majimbo yale Nusu ya msimu.
Yaani nusu ya msimu.
Nakwambia bwana, sasa hivi sasa ndo tunaanza kutafuta ubingwa.
Huyu bwana hafai kugusa mgonjwa bwana, anatisha hivi.